Mi sitaki rais wa nchi hii anione mi tapeli. Sitaki mkuu wa majeshi anione mi tapeli. Sitaki waziri mkuu anione mi tapeli. Makamu wa rais anione mi tapeli. Sitaki yule raia wa kawaida pale Kilosa aone IPM tapeli. Sitaki mtu wa kawaida pale Kigoma akiniangalia hivi anione mimi kitapeli. Sitaki mwanasheria akinisikiliza interview yangu anisome udogo tapeli. Sitaki hicho kitu. Mi nataka wewe unichukie IPM kwa chuki zako binafsi. Hakuna masadaka hapa mavikapu 50, hapana.
Sadaka hii, sadaka hii.
Hapana. Hapa tuna sadaka ya shukurani, fungu la 10 na sadaka ya yatima. Vikapu vingi mno, tupunguze vikapu. Yaani unakuta vikapu 20, lete sadaka ya nabii, sadaka ya Musa, sijui sadaka ya jicho la tatu, sijui sadaka ya jiwe la kushoto, sijui tupunguze jamani, tupunguze vikapu. Na washauri watumishi wenzangu, msinichukie, tupunguzeni vikapu vingi. Yaani waumini unajua inafika hatua mpaka wakifikiria kuja kanisani wanagairi. Mtu ananyoosha shati lake vizuri, bana ngoja niende kanisani. Akiinama hivi, si vikapu vinakuja usoni vile? Kwani ukimfikiria mpenzi wako si anakuja usoni? Sasa na wewe unataka kwenda kanisani, ukivifikiria vile vikapu vilivyo vingi hivi, unaingia mfukoni unacheki, mwanangu 7,000. Nauli yenyewe kufika tu ni ya kwenda na kurudi na baki buku.
Kwenye gari zako hujawahi kuchangisha kanisani kwamba sadaka ya gari ya mchungaji?
Amna, mimi sijawahi kuchangisha gari kabisa. Yaani mimi kwanza nimeshawahi kupewa magari nikakataa. Kwa unapogusa dini, uzungumzii swala la mtu mmoja, unazungumzia taasisi. Sasa leo unakuta kunasikia bwana kanisa la IPM, kanisa sijui la mchungaji fulani. Hayo ni makosa.
Kanisa la IPM.
Hatutaki kusema kanisa la IPM.
Tusemeje?
Tuseme Embassy of God for All Nation.
Okay,
Inayoongozwa na Prophet IPM.
Embassy of God.
Embassy of God for All Nations.
Nation.
Inayoongozwa Na IPM.
na IPM. Yaani watumishi ni waongozaji tu.
Waongozaji tu. Lakini leo tunajimilikisha kwamba hili ni kanisa langu, na ndio maana unakuta hawafungui hata akaunti za kanisa kwenye masuala ya fedha. Yaani akaunti ya fedha ina bilioni 10, zote zipo kwenye jina la mtu personal. Sasa wewe unamwambia mtu auze nyumba.
Mungu amenionyesha.
Mungu ameniambia niuze nyumba, uza nyumba yako, lete hela zote. Wako watu tunazo hizo kesi. Kuna watu kaka wametoa michango kwenye kanisa Toka ni kijana mpaka mzee.
Michango.
Toka kijana mpaka mzee anakufa masikini hivi, na anaona kanisa limesimama na hakuna pa kuuliza, na ukiuliza unafukuzwa. Sasa vitu kama hivi watu wana give up. Lazima inafika hatua viongozi wa dini tukae chini tujitafakari, tuone namna gani ya kuwahandle hawa watu, kwa sababu hawa watu sio kwamba hawana akili.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Na imani kabisa unafahamu dini ni upendo, lakini kuna baadhi ya watu ambao wako makanisani, unakuta mtu ni maskini maisha yake yote, yani umesali labda kwako, umesali kwenye kanisa fulani, lakini maisha yako miaka yote hayasogei. Shida huwa ni nini, mtumishi wa Mungu Prophet IPM?
Sasa hilo swali ni gumu kulijibu, nitajitahidi kurukaruka mitego yako. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaongea jambo, unajua sisi wengine sijui tuna damu ya namna gani. Unaweza ukaufikisha ujumbe kwa jamii, mtu akakuona kama labda wewe unataki watu wengine. Purpose ya dini kuja duniani ni kwa ajili ya la kwanza kuwafundisha watu mfumo wa maisha. Wajua mwanadamu hapaswi kuishi anavyojiamulia yeye mwenyewe. Mwanadamu anaishi kwa vitu hivi viwili. La kwanza sheria, la pili kanuni. Na dunia pia inaongozwa kwa vitu hivi viwili. Dunia inaongozwa kwa sheria na kanuni. Na ili kumtambua mtu ana akili timamu, hakuna kifaa chochote unachoweza kuwa nacho cha kumtambua mtu ana akili timamu isipokuwa amefata sheria na kanuni. Na namna ya kumtambua mtu hana akili timamu ni ule uwezo alionao wa kutoishika sheria na kuivunja kanuni. Unajua huyu mtu yuko smart.
Yuko timamu.
Kwa mfano mimi naweza nikakaa uchi chumbani kwangu. Lakini nikija sebleni mkanikuta niko uchi, tayari mtajua huyu kavunja sheria na kanuni. Ni nyumba yangu sawa, ni eneo langu sawa, nimenunua kwa fedha zangu, nimejenga kwa gharama kwa fedha zangu, lakini sheria na kanuni hainiruhusu mimi kukaa sebleni.
Watoto, kuna wafanyakazi, nikakaa uchi. Kwa hiyo kanuni ya dini au purpose ya Mungu kuleta hizi imani, lengo watu wanyooshwe katika mstari wa kuwa na upendo.
Ukae kwenye reli.
La kwanza kabisa upendo.
Upendo.
La pili mshikamano, ndo huko kwenye upendo. La tatu kuunganika pamoja, ndo huo upendo. Na la nne kufika mbinguni, la ndo huo upendo. Kwa hiyo hii dunia waliozipokea dini ndo changamoto.
Wapokeaji.
Yaani dini hazina shida, ila wapokeaji hizo dini unaona, ndo walianza kututenga.
ila wapokeaji,
Leo wewe ni Mkatoliki, mimi ni Muislamu, hatuwezi kuzungumza katika lengo fulani labda la yani kuna mengine tunaweza tukazungumza, lakini kuna engo fulani tutaonana maadui. Utaanza wewe umefundishwa mimi kafiri na mimi naona bwana hao wana majini hao. Unaona ba huyu msabato, huyu mlokole, hawa wamechanganyikiwa hao, wenda wazimu hivi na kila mmoja anajiona perfect katika imani yake.
Hao wanalialia sana.
Hawa wanalialia sana, hawana akili, hawana kazi, hivi na hivi, unaona vizuri vitu kama hivi. Lakini waliozipokea dini wangetufundisha upendo. Muislamu ni mwanadamu, Mkristo ni mwanadamu, Mkatoliki ni mwanadamu, Mluteri ni mwanadamu. Kaka, uongozi ni kuunganisha watu. Uongozi sio kutenga watu. The same na dini. Dini ni kuunganisha watu. Unaona, dini sio kufanyaje, ndio maana zinaitwa organization.
Taasisi.
Taasisi. Taasisi sio kitu cha mtu mmoja. Unaposikia rais sio mtu mmoja,
ni taasisi ya nchi.
Rais ni taasisi. Kwa hiyo ukimpiga rais unapigana na taasisi. Kwa kuna watu watakao kushughulikia wewe bila rais kujua, kwa sababu umeigusa taasisi. Kwa unapogusa dini uzungumzii swala la mtu mmoja, unazungumzia taasisi. Sasa leo unakuta kunasikia bwana kanisa la IPM, kanisa sijui la mchungaji fulani. Hayo ni makosa.
Kanisa la IPM.
Hatutaki kusema kanisa la IPM, Tuseme Embassy of God for All Nation.
tusemeje? Okay,
inayoongozwa na Prophet IPM.
Embassy of God.
Embassy of God for All Nations.
Nation.
Inayoongozwa Na IPM.
na IPM. Yaani watumishi ni waongozaji tu.
Waongozaji tu. Lakini leo tunajimilikisha kwamba hili ni kanisa langu, na ndio maana unakuta hawafungui hata akaunti za kanisa kwenye masuala ya fedha. Yaani akaunti ya fedha ina bilioni 10, zote zipo kwenye jina la mtu personal. Wanaogopa kwa sababu ukiziingiza kwenye shirika kuna namna unaweza ukabanwa katika matumizi au namna ya kuzitumia.
We, ufuatiliaji.
Ufuatiliaji. Unaona, ukiziweka personal unaweza ukazitumia unavyojitakia, unajimwagia. Leo ngoja nikachukue ndege hii, uenda kununua ndege. Umeona, leo ngoja niende Dubai na familia yangu, unabeba familia yako, mnakaa kule, huku mnawaambia nyie salini, ombeni, tupo kwenye mfungo. Huku unawaambia kanisa wanafunga, nyie mnaondoka Dubai mnaenda kuenjoy maisha huko. Kwa watu wa watu huku wanafunga, nyie kule mnakula bata. Unaelewa vizuri? Sasa dini ni nini? Dini ni taasisi. Taasisi ya nini? Taasisi ya kuunganisha watu kuwa kitu hiki kimoja, upendo, umoja na mshikamano katika hiyo taasisi. Sasa tunapokuona wewe kiongozi wa hiyo taasisi, si ndio? Umekubali kuwa kiongozi au tumekuchagua kuwa kiongozi. Lengo letu sisi kama sehemu ya hiyo taasisi tunategemea kuona kwamba unayafata yale ambayo umetueleza kwa mujibu wa sheria ya hiyo taasisi. Kwa mfano, jamani, simuona kama sasa hivi mimi IPM nina watu wananifuatilia, nafuatiliwa na watu tulikuwa tunaangalia juzi watu milioni 500. Na sasa watu milioni 500 ni watu wengi sana.
Hiyo ni jumla ya views. Wengi sana.
Sasa watu milioni 500 wananifuatilia IPM ni watu wengi sana.
Wengi sana.
Sasa jamani, watu milioni 500 mnaonifuatilia, naombeni tufungue shule na washawishi sasa mimi. Naombeni tufungue shule.
Mpo wengi.
Mpo wengi. Hivi mnaonaje tukifungua shule, alafu hiyo shule tukishafungua watoto wenu waje kusoma kwenye hiyo shule kwa bei rahisi.
Sawa sawa.
Lakini pia kwenye hiyo shule hela zitakazokuwa zinapatikana tutakuwa tunaziweka kwa ajili ya shirika, lakini nyingine faida tunafanya tunagawana. Watu wanaingia mkenge. Wanafanyaje kweli? Shule inaitwaje?
Ili iwe maarufu haraka tuite IPM Secondary School. Watu wanafungua IPM Secondary School, mikakati tunakimbizana, tayari shule iko barabarani. Watu wamejaa wanafunzi. Kinachotokea, wanafaidika watu wachache. Anafaidika IPM, anafaidika Niki, anafaidika Lilian. Yaani unachagua ndugu zako wale, unaelewa vizuri, watano au 10 ndo wanakuwa wanaongoza taasisi, yani wao ndo wenye sei ya mwisho kwenye hiyo shule ya IPM Secondary School. Ule umati wote wa watu ambao uliwachangisha mia mia zao, Watu wakatoa hela zao za mifukoni, watu wakashindwa kujenga nyumba zao, wakawa wanapunguza kuleta michango kanisani.
Unaweka nyuma.
Lengo hiyo sekondari ijengwe, kwa sababu kuna ahadi ambazo uliwapa kwamba watoto wao watasoma hiyo shule kwa bei rahisi, lakini kuna fedha ambazo zitapatikana, faida ikipatikana kwenye hiyo shule ikichanganya, kuna fungu na wao watakuwa wanapata. Wakaona huu mradi mzuri, unaelewa vizuri. Mwisho wa siku sasa shule imekuwa maarufu, watoto, mzazi aliyejenga shule kapungukiwa na ada, hawezi mtoto wake kusoma. Ukileta mdomo mdomo unafukuzwa kanisa, huyu muasi. Wababa wa watu huku wameingia kichwa kichwa, wametoa hela zao za ustafu, umeona bwana, wameingiza kwenye project ya kanisa. Yule jamaa kachukua hela zote zile kazikusanya, huyo kaondoka zake Ulaya.
Mchungaji huyo.
Kiongozi wa dini. Unaona, fedha za kutosha zaidi ya milioni 800 kaondoka nazo zote, watu wanabaki wanalia.
kaondoka Waumini.
Sasa lazima turudi tukae chini tufikirie dini ni nini. Kama dini ni upendo, dini ni mshikamano, dini ni kuunganisha watu, dini ni kutoa watu kwenye matope, kuwaleta kwenye usafi, dini ni kuwafuta watu machozi. Unaelewa vizuri?
Watu wamelia,
watu wamelia, watu wamekata tamaa. Sasa anafika tena kwenye dini inakuwa tena anaibiwa, anaambiwa uza nyumba. Sasa wewe unamwambia mtu auze nyumba,
Mungu amenionyesha,
Mungu ameniambia niuze nyumba, uza nyumba yako, lete hela zote. Wako watu tunazo hizo kesi, unaelewa vizuri? Sasa vitu kama hivi watu wakiangalia, shule tumejenga sisi waumini, vision mliotuambia au maneno mliotuambia mpaka mkatushawishi kutoa hela mfukoni ilikuwa ni nini?
Kwamba kutakuwa kuna gawio,
Kutakuwa kuna gawio ambalo sisi tutalipata. Watoto wetu pia changamoto, watasoma hizo shule kwa bei ya chini. Shule imekamilika, wamebadilika. Uendeshwaji wa shule, sijui mishahara ya walimu kulipa, sijui amkuyajua hayo mwanzoni wakati mnatuchangisha hela.
Tulikuwa bado hujapiga mahesabu vizuri.
Tulikuwa tujapiga mahesabu vizuri. Mnawezaje kuleta proposal ambayo haijakamilika? Lengo mtoe hela za watu mfukoni. Sasa watu wakisema dini imekuwa biashara, unamkataje mtu kama huyo? Au mtu kama huyu ambaye amechangia kanisa. Kuna watu kaka wametoa michango kwenye kanisa toka ni kijana mpaka mzee. Toka kijana mpaka mzee anakufa masikini hivi, na anaona kanisa limesimama na hakuna pa kuuliza, na ukiulizwa unafukuzwa. Sasa vitu kama hivi watu wana give up. Lazima inafika hatua viongozi wa dini tukae chini tujitafakari, tuone namna gani ya kuwahandle hawa watu, kwa sababu hawa watu sio kwamba hawana akili. Watu wanachoka kaka, watu wanabadilika. Hauwezi kuwa mjinga siku zote. Huwezi kuwa mjinga. Hii kauli ni nzito sana. Huwezi kuwadanganya watu siku zote, na hao unaohisi unawadanganya hawawezi kuwa wajinga siku zote. Kwani si hata sisi tulikuwa tunadanganywa? Mtoto tunaenda kumnunua mtoto huyu mdogo wako tumeenda kumnunua, kumbe bi mkubwa akapigwa show ya koma safa koma safa. Bwana, bi mkubwa akapigwa show ya koma safa, anatudanganya eti mtoto kamnunua. Tuliamini hatukuamini?
Tuliamini.
Tuliamini.
Ndege ikipita juu, ndege ya baba ile.
Bwana, ndege yangu hiyo, msijali. Mnaenda shule, mnajua baba ana ndege. Gari ikipita roli, ambia roli langu hilo, msijali. Mtoto si unajua tunali baba ametaka gari, ona mwenza nani rafiki yangu baba yake ana gari, mimi ninalo kubwa.
Sio hilo.
Sio hilo dogo hilo, anakuchukua huyo, anaenda mpaka barabarani, akifika barabarani si maroli anasimama anakwenda kwa dereva, bwana huyu mtoto wangu bwana, namba nimdanganye kidogo, si unajua watoto bwana. Basi dereva anashuka, bosi kwema, gari yako hii hapa. Basi baba anaingia kwenye gari pale, na yeye anakupakia, anakaa hapa, unapiga piga honi pale, ambia hii ndo gari yetu. Umeona gari yetu ilivyo kubwa kuliko ya jirani? Unashuka chini, mnaondoka, mnaenda kula nini? Kunywa togwa.
Na mahindi ya kuchemsha, sema amina.
Ugimbi.
Na tayari kichwani unajua baba yangu ana gari kubwa zaidi ya yule anayenitambia, kumbe mzee hana gari. Lakini tumekuwa tukagundua mzee hakuwa na kitu, kafa hata baiskeli hakuna. Kwa hiyo watu utawaambia uongo, itafika hatua wataambia ah, huu ni uongo. Utawaeleza vitu vyako vya ujanja ujanja, itafika hatua ambia huu ni ujanja ujanja. Kwa hiyo ndio maana mimi IPM nakwepa sana mambo ya uongo uongo, kwa sababu najua foundation ya uongo ni kitu kibaya. Tengeneza foundation ya ukweli, utachelewa. Utachelewa. Si watu walikuwa wanaambia oh, huyo IPM hana waumini, hana. Mimi sitaki waumini mazezeta. Sitaki nyomi ya kijinga, yani unakuwa una nyomi ya watu hawaeleweki. No, mimi nataka watu smart, watu ambao wana akili. Hata kama atakuja mshirika wangu hana hata mia, lakini nataka nimfundishe kanuni za maisha taratibu. Mwisho wa siku anakuja kukaa vizuri. Mbeleni huko unakuwa na waumini smart, waumini ambao wanajitambua, wana maisha yao, sio kudanganya danganya, kuwalaghai.
Ulianza
Unawajaza wamama pale, unaanza kuwadanganya tu, sijui unawapa vitu vitu, shika hiki, tumia hiki hiki. Sasa ile mimi na feel amusing katika moyo wangu kwamba no, hii sio sawa. Kwa sababu sisi wengine hatutamani kuonekana. Mi sitaki rais wa nchi hii anione mi tapeli, sitaki mkuu wa majeshi anione mi tapeli, sitaki waziri mkuu anione mi tapeli, makamu wa rais anione mi tapeli, sitaki yule raia wa kawaida pale Kilosa aone IPM tapeli, sitaki mtu wa kawaida pale Kigoma akiniangalia hivi anione mimi kitapeli, sitaki mwanasheria akinisikiliza interview yangu anisome udogo tapeli. Sitaki hicho kitu. Mi nataka wewe unichukie IPM kwa chuki zako binafsi, lakini ukinisikiliza na kunifuatilia ujue kabisa huyu jamaa yuko smart na anachokifanya anakielewa.
So utasikia bwana, nimeenda kwa IPM nimepigwa milioni 4 mimi.
Hapa huwezi kupigwa, hapo utapewa kanuni na utaona matokeo. Hapo utapewa kanuni na utapata nini? Matokeo. Dunia inaongozwa kwa sheria na kanuni. Chochote utakachokihitaji duniani, fata vitu hivi viwili: sheria, kanuni. Kanuni ya kupata mali inasemaje?
Fata taratibu,
Taratibu zake zikoje? Unafata, utatoboa tu.
mchakato, anza mchakato
Sasa unataka kuwa mbunge una kadi jamani, unakuwaje mbunge una kadi ya chama, uhudhurii vikao vya chama, uchangii michango ya chama, mikutano ya chama huonekani, kwenye grupu la chama sikuoni.
ya chama?
Sasa wewe unataka kuwa mbunge vipi? Kwa sababu upo nje ya sheria na kanuni na unataka cheo.
Na unataka cheo.
Yaani lazima ufate huo mkondo. Upo ndani ya chama, unatoa michango ya chama, una kadi ya chama, unahudhuria mikutano ya chama, mwenyekiti akija humo, kila kitu, yani hivyo. Ah, huyu bwana kweli mwenzetu huyu. Wanakufikiria watu, jamani, nina nia na mimi ya kuchukua jimbo. Wanakuangalia, "Ah, nani huyu? Ah, umjui huyu, si tuko naye kila siku." Wanakuona hivyo, mwisho wa siku unafikia katika ndoto zako.
Okay.
Muhimu sana
Watu wako wa kanisani hali zao zikoje mpaka sasa hivi? Maana umeongea kuhusu upendo, dini ni upendo, dini ni kusaidia watu. Hali zao zikoje waumini wako?
kwa kweli, kwa asilimia zaidi ya 70 hali zao ziko vizuri
Wana enjoy maisha fresh kabisa.
kwa sababu mi nina watu hapo walikuja, mtu ana milioni 2 leo ana ofisi ya kukopesha mikopo, anazungumzia milioni 150, milioni 200.
Okay.
Nina waumini mi wana bilioni 4 ndani ya vijana tu wadogo tu wana milioni mmoja anatenda na bilioni 8. You see? Nina vijana zaidi ya 21 kutoka maeneo mbalimbali ambao nikisema niwaorodheshe huyu huyu, zaidi ya 21 ambao wanacheza kwenye bilioni 5, bilioni 10, bilioni 13, zaidi ya 21. Ni wengi wanafanikiwa, wale ambao wanakuja na wale walioko ndani, sura zao zinang'aa, unaona mabadiliko, unaona ile
Nuru.
yani watu wanapanda, sio kwamba unawadidimiza. Hakuna masadaka hapa mavikapu 50, hapana.
Sadaka hii, sadaka hii.
Hapana. Hapa tuna sadaka ya shukurani, fungu la kumi na sadaka ya yatima. Vikapu vingi mno, tupunguze vikapu. Yaani unakuta vikapu 20, lete sadaka ya nabii, sadaka ya Musa, sijui sadaka ya jicho la tatu, sijui sadaka ya jiwe la kushoto, sijui tupunguze jamani, tupunguze vikapu. Na washauri watumishi wenzangu, msinichukie, tupunguzeni vikapu vingi. Yaani waumini, unajua inafika hatua mpaka wakifikiria kuja kanisani wanagairi eh?
Mtu ananyoosha shati lake vizuri, ah, bana ngoja niende kanisani. Akiinama hivi, si vikapu vinakuja usoni vile?
Ah, vina
Kwani ukimfikiria mpenzi wako si anakuja usoni? Sasa na wewe unataka kwenda kanisani, ukivifikiria vile vikapu vilivyo vingi hivi, unaingia mfukoni unacheki, ah, mwanangu 7,000. Nauli yenyewe kufika tu ni ya kwenda na kurudi na baki buku.
Kwenye gari zako hujawahi kuchangisha kanisani kwamba sadaka ya gari ya mchungaji?
Amna, mimi sijawahi kuchangisha gari kabisa. Yaani mimi kwanza nimeshawahi kupewa magari nikakataa.
Kanisani.
Na muumini wangu hapa ni kada mkubwa sana wa chama fulani maarufu hapa nchini. Alikuja hapa nikamfanyia kazi yake, mambo
Kanyoka.
Akateuliwa na mheshimiwa mkuu wa nchi. Akaja hapa na shangingi kama ile ya gari kama ile ya Nyerere ya kwanza aliyoitumia ile.
Okay.
Nissan Patrol shangingi, si inaitwa ni ile shangingi, yani ukisema shangingi ndo ni gari na maarufu. Linakaga hivi yani gaga, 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 lipana hivi.
Gari amazing.
Aliniletea hapa nikaambia no. Kaja kaileta hapa. Sasa hivyo nimekataa, akaja nayo hapa afu akachukua funguo akampa Pastor Nick. Akaambia gari ya baba hii na kadi. Kaambia Nick airudishe.
Ikitokea kanisani unahubiri, umevaa suti ambayo imezawadiwa na muumini wako, unajisikiaje?
Ah, naweza nikajisikia vizuri.
Na yeye anakuona kabisa kwamba ile suti yangu.
Naweza nikajisikia vizuri. Lakini ni muumini ambaye namuamini. Kwa sababu sio kila zawadi ni zawadi. Watu wengi wameumizwa kwenye zawadi. Watu wengi wameuliwa kwenye zawadi, watu wengi wameatakiwa kwenye zawadi, watu wengi wamerogwa kwenye zawadi. Watu wengi wamekumbatiwa kwenye harusi, hapati mimba mwaka wa 20.
Kumbatiwa tu.
Amekumbatiwa tu, alipewa zawadi kwenye harusi. Zawadi nyingi za kwenye harusi zina uchawi mkubwa sana. Kwa hiyo watu smart ndio bana siku hizi nakwambia, zawadi, jamani, wakishazipokea zile zawadi zinapelekwa huko. Alafu watu wanaenda kuzichambua moja baada ya nyingine.
Hii alitoa nani?
Hii alitoa nani hivi, mwisho wa siku chomeni moto tu au nendeni mkawape watu huko. Kwa sababu watu wameamka wanaelewa. Kwa hiyo kama ni muumini wangu au ni mtu ambaye tunapendana tunaaminiana, naweza nikavaa. Kwa sababu unaweza ukapewa koti, sio koti, kumbe ni mauti. Imepuliziwa vyakula mle, day by day unavyolivaa linakuingia. Si unajua mambo ya kushoto kulia. Lazima uwe intelligence katika mambo fulani hivi. Kwa hiyo ndio maana unaona Ibrahimu anatembea na magropes mikononi kwa sababu asilimia kubwa mauti yapo ndani ya mikono. Mtu anakushika hivi, kashika vitu vyake, na sisi wanadamu kila saa, unaona vizuri, kila saa hivi, kila saa lazima hivi. Kwa hiyo ikija hivi ukavuta, shughuli inakuwa imeisha. Kwa hiyo tunapokea zawadi, lakini lazima tuangalie akodi na uadui tulionao. Unajua mimi ndugu yako na uadui mkubwa. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika vitu. Hatuli popote, hatuvai chochote, hatutembei popote, yani hatuendi popote. Yani kuna hali fulani inajitengeneza automatic kutokana na uadui ulionao. Sio kwamba unakuwa unavimba labda siwezi kwenda hivi, hapana, ni kutokana na namna unavyowindwa. Uchomoke tu ghafla peke yako hapa unaenda Bagamoyo, bwana akapita hapa, wanakufukuzia na bodaboda.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.